Karibu katika mwanzo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Pesa Chafu. Simulizi yetu inaanza na maneno haya ambayo kijana huyu alikuwa anaongea mbele ya mtu aliyekuwa anatakiwa kumuua na alikuwa anamueleza haya. Hakuna asiyependa pesa katika maisha haya. Hakuna asiyetaka kuishi vizuri katika dunia hii ya leo, na hakuna ambaye anapenda kupata shida kwenye maisha haya. Na hivyo yote kama mtu anavihitaji, basi jibu ni kupata pesa tu, hakuna jibu jingine. Mama alishawahi kuniambia kitu kimoja hivi enzi za uhai wake, kwamba kuna wakati unaweza ukatafuta sana na usipate ama ukapata kidogo, na kuna wakati usitafute sana na ukapata. Pia aliwahi kusema kwamba kuna muda unaweza usitafute na ukapata sana. Hapo alikuwa na maana ya kwamba nisije kuamini ile misemo ya kusema atafutaye hakosi na ule msemo wa kusema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Hiyo ni mama kwa maono yake, sijajua kwa wengine walikuwa wanaona nini katika hilo swala. Pesa chafu ndizo ambazo zimenifanya leo hii nitokwe na jasho, nimwage damu yangu na hata muda mwingine nimwage damu za watu wangu wa karibu. Shida sio tu watu wangu wa karibu, bali shida ni watu niliokuwa nawapenda kuliko hata ninavyojipenda mimi mwenyewe. Pesa chafu ndizo zinazonifanya niwe mnyama pindi ninaposhika silaha, na ndizo zinanifanya niwe mpole pindi ninapohitaji kuzichukua kwa akili. Pesa chafu ndizo zinanifanya muda mwingine niishi kama niko gerezani na hali ya kuwa niko uraiani. Pesa chafu ndizo zinazonifanya niwe mtu mbele ya mpenzi wangu, na ndizo zinazonifanya niwe mbaya, mwendo wazimu na jeuri hata mbele ya wakubwa zangu. Hakika ni pesa chafu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mvulana mwenye umri wa miaka 27 afahamikaye kama Daudi. Na alikuwa akiongea hayo huku akiwa amekamata silaha yake aina ya shotgun na kumnyoshea mzee mmoja aliyekuwa amelala juu ya meza, huku jicho lake akiwa kalitoa utasema ameona jini la kifipa. Uso wa huyu mvulana ulionekana kabisa kwamba uwaga hauna huruma hata siku moja, na kwa historia yake jinsi inavyosemekana ye hajui kitu kinaitwa msamaha kwenye maisha yake. Katika watu 1000 aliokutana nao wote aliwaua na hakuna hata mmoja aliyeweza kusamehewa. Na kama ikitokea amesamehewa, basi ujue kwamba huna muda mrefu atakufa tu na kupoteza ushahidi wa wale waliouawa kabla yake. Daudi, hupaswi kunifanyia hivyo. Mzee alionekana kujitetea. Nafahamu kwamba sitaki kufanyia hivi, lakini kinachokuponza wewe ni pesa ulizonazo. Na bora kama ungekuwa tu na pesa, bali una pesa mpaka kufuru, yani ni pesa chafu. Lakini kijana, shh, huna muda wa kuzungumza hata herufi moja, maana wewe ni marehemu mtarajiwa. Huku akikoki bastola yake na kugeuka nyuma baada ya kusikia kama kuna watu walikuwa wanakuja kwenye ile ofisi. Daudi alimtazama yule mzee na kutabasamu huku akiwa kama anahesabu kitu kichwani mwake. Baada ya kugundua alichokuwa na kihesabu, ndipo alipoanza kucheka na kurudi nyuma na bastola yake ikiwa kwa yule mzee. Umeita walinzi wako eh? Hapana, sijawaita. Hilo ndo kosa lako. Ndo kosa linalokuua na sio tena pesa zako. Huku akifyatua risasi tatu zilizokwenda kutua kifuani mwa yule mzee na kugeuka uso wa mlango huku akiwa ameielekeza ile bastola mlangoni. Alimtizama yule mzee kisha akamkagua kwenye mifuko ya suruali zake, na ndipo alipokutana na kadi ya benki. Hakutaka kufanya jizi, akachukua kisha akaiweka mfukoni. Na alipoweka ile kadi ya benki mfukoni, akachomoa karatasi iliyokuwa imeandikwa pesa chafu moja, akaiweka mezani. Akachukua frashi na yenyewe akaiweka mezani na kutulia huku akihesabu vidole vyake vya mikononi taratibu kabisa. Alionekana akiendelea kuhesabu taratibu kabisa, na ile anamaliza kusema 10, akaachia bastora na kucheka huku akinyosha mikono yake hewani. Mara mlango ukapigwa kikumbo na kitu kizito na wakaingia polisi kadhaa na silaha zao mikononi. Usipige hatua hata moja, ukifanya kinyume na nitakachokuambia basi maisha yako yatakuwa hatarini. Alisikika afisa mmoja wa polisi akizungumza na silaha yake ikiwa iko hewani kumwelekezea Daudi. Daudi kwa dharau alionekana akitabasamu huku mikononi mwake akiwa bado iko hewani na macho yake akiwa anatazama kwenye kona moja ile ofisi. Alianza kuhesabu taratibu kwa sauti ya chini kabisa mpaka alipofika 10, mara ukaanza kuonekana moshi mweupe ukitanda kwenye ile ofisi. Ulikuwa ni moshi kweli ambao uliwafanya watu waliokuwemo mle ndani wasiweze kuonana. Maafisa wa polisi wakiwa wanashangaa shangaa na kujiuliza kilichotokea, mara wakaanza kuhisi wanapigwa vikumbo na silaha zao zikiwa kama zinaguswa na kutolewa risasi.
Kilikuwa ni kitendo cha sekunde kadhaa tu, yani Daudi alikuwa ana kasi kama umeme. Sekunde 15 kukata hakuonekana tena ndani ya ile ofisi, na wale askari walibaki wanashangana taratibu na ule moshi ukawa unakata. Walipotupia macho yao sakafuni walikutana na risasi zikiwa zimezagaa huku silaha zao zikiwa hazina kitu. Wakaanza zoezi la kuokota risasi huku wakiwa wanafanya zoezi la kuita gari la wagonjwa, maana yule mzee hakufa pale pale. Fanyeni haraka, yuko kwenye hali mbaya sana huyo, alisikika yule askari akizungumza na simu. Basi ndani ya hospitali walionekana wauguzi na madaktari wakihangaika na yule mzee aliyepigwa risasi huku akiwa amepewa mashine kumsaidia kupumua. Andaeni vifaa vya upasuaji na mwandae chumba mapema sana, daktari wa zamu alisikika huku akiwaacha wauguzi wale wampeleke kwenye chumba cha upasuaji. Yalipita kama masaa 5 hivi ndipo alipoonekana Inspector Anna akiwasili huku akiwa ametotwa kwa hasira kweli kweli. Hakikisheni ulinzi unaimarika hapa nje, Inspector Anna alizungumza huku akiwa anaingia ndani. Sawa mkuu. Inspector Anna aliachana nao na kwenda ndani ya hospitali huku akionekana mwenye shauku ya kutaka kujua habari za yule mzee aliyekuwa anafanyiwa upasuaji ndani. Uwezekano wa kupona upo, maana hazijaingia risasi ndani ya kifua chake. Sawa, unatakiwa ufanye kadri uwezavyo ili kusudi apone. Sawa Inspector, Dokta alijibu huku akiwa anavua koti lake baada ya kumaliza upasuaji wa yule mzee. Upande wa pili alionekana Daudi akiwa anaamka nyumbani kwake huku akiwa kama amechoka na hajui kwa nini alikuwa amechoka kiasi kile. Na ndipo alipotupia jicho kwenye saa yake ya ukutani na kujikuta akiyatoa macho kama mjusi kabano na mlango. What? Huku akikurupuka na kutupa shuka. No, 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 no. Haiwezekani kabisa hii. Alichukua mswaki wake na kukimbilia bafuni. Haraka alifungulia bomba la maji na kuanza kuoga huku akiendelea kupiga mswaki kwa pupa mpaka akajikuta akivunja mswaki wenyewe. Aliutupa chini kabla ya kujiumiza kwenye fizi. Hakujali sana kwa sababu alichokuwa na kijali ilikuwa ni kumaliza kuoga ili aondoke mara pale. Haikufahamika kwa nini alikuwa akifanya haraka kiasi kile, na haikujulikana pale alipokuwepo ilikuwa ni wapi. Cha zaidi yeye alijikuta akifanya papara tu za kuwahi kutoka. Alimaliza kuoga kisha akaanza kupangua nguo baadhi zilizokuwa ziko kwenye kabati lake la nguo, na mwisho akapata nguo alizokuwa anahisi kwamba yeye zitamfaa. Mwanaume alitinga kisha akachukua funguo za gari lake na kukusanya mafaili yake baadhi aliyokuwa anaona kwamba yanamfaa kwa siku ile huko alikokuwa anaenda. Alisogea hadi karibu na friji kisha akafungua na kuchomoa dumu lilokuwa limejaa juisi ya embe na kumimina kwenye glasi. Akagida mafunda kadhaa kisha akaitoa glasi chini huku akiwa anashusha pumzi nzito na kujifuta mdomo wake. Hakukumbuka hata kurudisha lile dumu la juisi kwenye friji. Alichokumbuka ni kubeba lile begi lake la mgongoni alilokuwa ameweka mafaili yake na laptop, kisha akalitupia mgongoni na kuelekea kwenye enga ya viatu. Akalitupia mgongoni na kuelekea kwenye enga ya viatu iliyokuwa ipo karibu na mlango. Mwanaume alikamata viatu vyake vya mchongoko vilivyokuwa vimekubali kiwe kweli kweli. Ukizingatia huko juu alikuwa amevaa shati, suruali ya kitambaa, basi akawa amenoga kinyama yani. Alikaa chini kwenye kakiti kalikokuwa karibu na ile enga kisha akaanza kuvaa viatu vyake huku kichwani akiwa anawaza atakwenda kusema nini kwa jinsi alivyochelewa. Akanyanyuka na kuchukua tai yake jekundu iliyokuwa ikining'inia kwenye kifaa maalum cha kuhifadhia tai, kisha akatinga na kuvuta mlango. Alitoka nje huku akiwa na hema kweli kweli na akiwa anatizama saa yake mkononi iliyokuwa inaonekana ya bei mbaya kweli kweli. Kwanza kwa jinsi alivyokuwa amevaa, ukimuona utajua tu kwamba huyu mtu sio wa kawaida wala sio wa mchezo mchezo. Moja kwa moja utajua tu kwamba huyu ni mtu mwenye pesa zake, na hata kama hana pesa kihivyo basi ni mtu mwenye kazi yake tu ya maana. Alichomeka funguo ya gari kwenye kitasa kisha akavuta na kufungua mlango. Alijitoma ndani mwanaume huku akiwa anatizama tena saa yake mkononi na kusikitika kidogo. Leo sidhani kama bosi atanielewa kwa jinsi nilivyochelewa. Ukizingatia leo ndio ilikuwa siku mahususi kwa ajili ya kuchukua ule mzigo. Huku akiwa anauwasha gari yake. Sekunde chache akawa yuko barabarani akiwa na hema kweli kweli, kwa maana anaujua moto wa bosi wake kama akiamua kuuwasha moto. Bosi wake alikuwa sio mtu wa kawaida hata kidogo. Likija suala zima la kazi, hataki kabisa masiara na yuko tayari hata kumfukuza mtu kazi hata kama ndio anatoka kuajiliwa.
Upande mwingine, ndani ya jumba moja kubwa la kifahari, kwenye bafu alionekana jamaa mmoja akiwa ameinamia sinki, kwa kumaanisha alikuwa akiosha uso wake. Lakini mkono wake wa kushoto ukiwa umeshika kitu kama ngozi na mkono wake wa kulia ukiwa umeshika kitu kama bastora. Alinyanyua uso wake taratibu kabisa huku akiwa anajitazama kwenye kioo kilichokuwa kipo mbele yake. Alionekana mwenye macho mekundu sana na sura yenye kujiuliza maswali mengi, lakini haikuweza kufahamika ni maswali gani aliyokuwa akijiuliza. Alishia kujisonya sonya tu kwa kiachia ile bastora, kisha akaanza kunawa uso wake kwa kutumia maji aliyokuwa akichuruzika kwenye bomba. Alifanya vile kwa muda, kisha akajitazama tena kwenye kioo na kujiona yuko sawa, ndipo alipoachana na ile zoezi na kutoka bafuni. Akatoka akiwa anajifuta maji usoni mwake, akazipiga hatua kadhaa hadi kwenye kabati moja lililokuwa liko pale verandani na kulifungua. Hakutaka kuchelewesha muda. Aliweka ile ngozi aliyokuwa nayo ameishika mkononi na kufunga, kisha akaenda hadi kwenye friji akafungua, kisha akachomoa chupa moja ya pombe aina ya Guinness, kisha akafungua na kuanza kupiga tarumbeta kwa mafunda kadhaa. Alipiga tarumbeta za kutosha, kisha akashusha chupa chini na kuanza kupiga hatua kwenda mbele ya TV. Alikamata remote huku akiwa kama ana mawazo kichwani mwake. Kabla hajawasha TV akaenda kuchungulia dirishani, na alipoona hali iko sawa akarudi na kuwasha TV huku akiwa yuko makini sana. Alikaa chini kwenye sofa huku akiwa anasubiria TV imalizike kuwaka na aendelee kupata habari mbalimbali. Alitulia na kuvuta bakuli moja kubwa lililokuwa liko mezani, lilikuwa linaonyesha kwamba lilikuwa na popcorn za tangu jana, yani jana yake usiku. Kwanza mezani kwenyewe kulikuwa hakutamaniki kwa jinsi kulivyokuwa kumechafuka na popcorn kutapakaa kila sehemu, utazani aliyekuwa anakula alikuwa ni mtoto mdogo. Alianza kuzishambulia zile popcorn ama bisi kwa Kiswahili huku akiwa anatazama TV kwa umakini mkubwa sana. Alipokuwa anaendelea kufakamia zile bisi, mara akaja mbwa wake mdogo mwenye manyoya mengi mwilini mwake na kuanza kula zile popcorn zilizokuwa zipo kwenye ile bakuli. Jamaa alimtazama yule mbwa wake kisha akatabasamu na kuchukua na yeye, kisha akawa kama anataka kumlisha, lakini akaacha na kula mwenyewe huku mbwa wake akibaki akimtizama tu. Jamaa wakati anachukua chupa ya pombe ili ashushie zile bisi, mara akaona taarifa iliyomfanya aache kufanya alichokuwa anakifanya. Aliganda kwanza na chupa yake ikiwa iko mkononi huku mbwa akiwa anaendelea kula zile bisi. Jamaa aliganda kwa muda huku akiwa kama anashangazwa na zile habari kwa jinsi zilivyokuwa zikiendelea kutolewa kwenye TV. Baada ya muda akazima TV kwa kurusha ile chupa iliyokwenda kutoa kwenye kioo cha TV na kupasuka. Mbwa aliogopa sana na kukimbia, kisha akaenda kujificha chini ya meza. Jamaa alionekana kuchukia usoni mwake huku akitetemeka kwa hasira hadi mikono yake ikawa inasimamisha misuli. Alinyanyuka na kusimama huku macho yake yakiwa bado kwenye TV, utazani TV yenyewe bado inaonesha, kumbe zamani alikuwa ameshaivunjilia mbali. Usoni mwake alionekana kama kuna kitu anakiwaza juu ya ile habari aliyotoka kuitazama. Alifikiria kwa muda kisha akaondoka pale sebreni kwa hasira kweli kweli na kwenda chumbani kwake. Tumwache kwanza mzee huyo na turudi upande wa hospitali. Natoka kidogo, hakikisheni kwamba hakuna mtu anayeingia kwenye kile chumba zaidi ya dokta tu, tena mpaka awe na kadi maalum. Inspekta Anna alizungumza kwa kuachia maagizo wale askari waliokuwa wakimlinda yule mzee aliyetandikwa risasi na Daudi. Sawa mkuu. Kisha Inspekta Anna akawa anatoka hospitalini na kwenda kwenye gari yake, lakini kichwani mwake alikuwa akihisi kama kuna kitu kibaya kinaweza kutokea pale hospitali kipindi yeye akiwa hayupo. Aliwaza kwa muda akiwa amekaa kwenye gari na baada ya muda akajikuta akiwasha gari na kuondoka zake. Lakini wakati anaondoka alionekana jamaa mwingine aliyekuwa ndani ya gari iliyokuwa iko pembeni na eneo ambalo alikuwa amepaki gari Ana. Ameondoka. Alisikika jamaa akizungumza na mtu mwingine kwa kutumia simu, kisha na yeye akawasha gari yake na kuondoka zake. Kumbe Ana alichokuwa anahisi ndicho kilichokuwa kimepangwa kutokea. Na kama tunavyofahamu huyu mwanamama kwenye suala zima la upelelezi, nadhani hatuna shaka naye kwenye kazi yake baada ya kushuhudia kwenye kesi ngumu ya mauaji na pia kumuona kwenye jeneza jeusi, japo alizidiwa akili na wale jamaa waliofanikiwa kuiba lile jeneza. Kumbe mwanamama alikuwa amelificha gari lake nyuma ya hospitali, na alipoona tu ile gari imeondoka na yeye akaunganisha kifaa chake kwa kasi akiwa yuko makini sana asije kamtoroka.
Jamaa alipogeuka nyuma akahisi kama kuna gari inamfuata, na alipotazama kwa makini aligundua ile ni gari ya Inspector Anna baada ya kuona namba za gari. Shit! Jamaa aliongea huku akiongeza kasi ya gari na kuramba kona ya ghafla, akihama barabara bila hata kufuata utaratibu. Inspector Anna akaona naye hana budi ni kukunja tu kona na kuhamia barabara ya pili, alimanusura sababisha ajali, lakini iliwabidi tu wale madereva wengine wapishe njia ili kusudi wapite wao. Na iliyokuwa inawapa ngumu wao ni kwamba walikuwa wakipita barabara ambayo sio staili yao, yani barabara ya kuendea wao walikuwa wanarudia. Mpaka nijue wewe ni nani, Inspector Anna alizungumza akiwa anacheza na usukani huku akikwepa gari zilizokuwa zinakuja mbele yake kwa kasi, na ile gari ya yule jamaa ilikuwa inazidi kuchanja mbuga kwenda mbele. Hawakufika mbali sana, ile gari ikakunja tena kona na kuingia mtaani. Anna akaona usinitanie wewe, na yeye akafuata huko huko na kuacha vumbi tu la maana nyuma yao likiwa linasherehekea kwa lile sekeseke walilokuwa wakilifanya muda ule. Jamaa huko mbele alijikuta akikimbiza gari bila hata kufukuzwa na mtu, lakini baadaye alipokuja kutazama nyuma aligundua kwamba hakuna aliyekuwa anamfuatilia, na ndipo alipopunguza mwendo wa gari na kulichomeka kwenye kichoro kimoja hivi, kisha akapaki na kutulia. Huyu mwanamke ana akili sana, sijui ni mtu aina gani huyo, jamaa alijiuliza huku akiwa anahema na kuegemea usukani. Wakati akiwa na mawazo hayo, mara akasikia kioo cha gari kigongwa usawa alikokuwa amekaa yeye. Ile ananyanyua kichwa kutazama. Zamani Anna alikuwa amepiga kile kioo kwa kitako cha bastora na kumweka chini ya ulinzi. Jamaa akawa anashangaa bila kujua alikokuwa ametokea Anna. Na alipotazama mbele ya gari yake aliona gari ya Anna ikiwa imepaki upande wa pili, huku ikiwa inaunguruma kutokana na mwendo mkali aliyokuwa akiendeshwa na Anna mwenyewe. Shuka kwenye gari. Jamaa hakuwa na jinsi zaidi ya kufungua mlango na kushuka, maana alishindwa hata kuchukua silaha yake kutokana na kuwaiwa na Anna. Jamaa alishuka kwenye gari huku mikono yake ikiwa iko hewani. Hata kabla hajajiandaa akajikuta kipigwa kifuti cha kiuno na kwenda chini. Si akataka kulianzisha bwana, akajikuta kitandikwa kikatili mateke mawili ya hewani. Yaani utazani Anna alikuwa na mabawa mwilini mwake ama amefungwa mota iliyokuwa inamfanya ele hewani. Maana alijirusha juu huku akiwa anajizungusha kama feni juu kwa juu, na ile anapokuja kutua chini jamaa alijikuta katandikwa mateke mawili ya haja. Moja lilimpata shingoni na jingine likatua kichwani na kumpeleka chini. Huna pa kujitetea, cha msingi ni kutulia tu na ujue kwamba nahitaji nini kutoka kwako. Lakini sina chochote cha kusaidia mimi. Nafahamu hilo, ila nahitaji kujua jambo moja tu. Akiwa anamsogelea na kumwinamia. Kwa nini unanifuatilia? Mimi sijakufuatilia. Ulikuwa unafanya pale hospitalini? Nilikuwa natoka kutibiwa. Unaficha ukweli, si ndio? Hapana, siwezi kuficha chochote kile. Anna alimtizama jamaa kisha akamwamuru anyanyuke ili apate kuondoka zake. Jamaa alinyanyuka na kuingia ndani ya gari yake huku akiwa kama haamini kweli ameruhusiwa kuondoka ama alikuwa anataniwa. Waondoka. Anna aliamua kufoka huku akimpiga teke la makalioni yule jamaa. Jamaa haraka haraka kaingia ndani ya gari na kuligeuza huku Anna akiwa anamtizama tu kwa umakini. Ile jamaa aliweka sawa lile gari, mara akamwona Anna amesimama katikati ya barabara akimtizama mbele ya gari yake. Anataka nini tena huyu mbwa? Alijiuliza yule jamaa huku akiwa anasogeza gari taratibu aliposimama Anna. Chukua simu yako. Anna aliongea huku akiwa anamkabidhi jamaa simu yake. Jamaa alipokea ile simu huku akiwa anamshangaa usoni mwake kwamba hiyo simu ilichukuliwa muda gani. Kumbe wakati analambishwa kile kisago na Anna ndipo ile simu yake ilipochomolewa. Jamaa akachukua simu yake na kuipa mafuta gari yake huku akimwacha Anna akitabasamu na kulitazama ile gari lilivyokuwa likitokomea mbali na mboni zake. Haraka Anna akarudi ndani ya gari yake na kukaa kwa muda akionekana kugusagusa kioo cha simu yake janja, huku usoni akionekana kutabasamu sana kana kwamba kuna kitu alikuwa anakifanya. Baada ya muda akajikuta amemaliza alichokuwa anakifanya, kisha akaweka simu yake pembeni kwenye kifaa maalum kilichokuwa kwenye gari. Alikamata funguo ya gari akaitekenya, kisha gari ikakubali, na taratibu alianza kugeuza gari yake kwa umakini hadi alipoiweka barabarani na kuondoka zake. Tukirudi kwa mtaalamu Daudi, alionekana gari ya Daudi ikiwa inapaki nje ya ofisi yao, huku akionekana ye mwenyewe ndani ya gari akihamaki, kwa maana alikuwa ameshachelewa sana.
Alitazama saa yake mkononi na kujikuta akiinamisha kichwa chake kwenye usukani, akiwaza na kuonekana kama anasali kwa kuchelewa kwake ili mambo yasiende kwa mabaya huko ndani. Wakati amejinamia kwenye usukani, mara akasikia mtu akigonga kioo cha gari, na alipokuja kushtuka akakutana na askari mmoja akiwa anampa ishara ya kwamba alipopaki sio sahihi, asogeze mbele, maana kulikuwa kuna gari nyingine ambayo ilikuwa inatakiwa ije pale siku hiyo. Daudi alifanya kama alivyoelekezwa, akasogeza kweli gari hadi alipokuwa ameelekezwa na yule askari, kisha akazima injini na kushusha kioo cha gari yake. Alitoa shingo kutazama nje, lakini akajikuta kibaki na mshangao kwa jinsi alivyokuta magari mengi yako nje na mengi yalikuwa ni ya polisi. Kuna kitu gani kimetokea tena? Alijiuliza huku akiwa na mshangao usoni mwake. Aliamua kuchukua simu yake sambamba na lile begi lake, kisha akafungua mlango na kushuka kwenye gari, lakini kichwani mwake alikuwa akifikiria ile hali aliyokuwa ameikuta kwa siku hiyo. Alifanikiwa kufunga mlango wa gari yake na kuanza kupiga hatua kuelekea ndani ya ofisi. Lakini cha ajabu alikuwa kila anapopishana na watu walikuwa wakimgeukia na kumtizama yeye kama wanaambizana jambo juu yake. Hakuelewa kabisa ile hali kwa nini inatokea. Akawa anazidi kuingia ndani na kila alipokuwa anazidi kusogea mlango mkuu wa kuingilia ofisini ndipo polisi walivyokuwa wanazidi kulizunguka jengo na silaha zake. Daudi yeye hakuelewa chochote zaidi ya kutazama saa yake kujua amechelewa kazini, anakwenda kumjibu nini bosi wake. Akakutana na baadhi ya wafanyakazi wenzake wakiwa wako ndani wamesimama vikundi vikundi wakionekana wakijadili jambo, na alipomwona Daudi anaingia wote wakaacha walichokuwa wanakijadili na kumgeukia yeye huku akimwonyesha vidole. Daudi akasita kidogo na kuwatizama wenzake. Aliwaona wakiwa wanasikitika na kuwatizama polisi waliokuwa wanaingia ndani na silaha zao. Daudi huyo mpaka mapokezi na kumkuta binti mmoja aliyefahamika kama Zainabu. Alisimama mbele yake na kujichekesha kwa lazima, lakini Zainabu hakuonekana kumjali, alibaki kumtizama kwa hasira. Kwani kuna nini jamani kilichotokea? Daudi alimuuliza Zainabu. Wageni wako hao. Zainabu alimjibu akiwa anampa ishara Daudi ageuke nyuma. Daudi alipogeuka nyuma alikutana polisi wote wamemzunguka yeye na silaha zao zikiwa hewani zikimwelekea yeye. Kwanza hakutaka kuamini kama ni kweli walikuwa wamemweka yeye, ikabidi atabasamu na kucheka kwa masiara. Nyosha juu mikono yako, askari alifoka kwa hasira. Kwa nini? Daudi aliuliza. Nimesema weka mikono yako juu. Ah, mbona siwaelewi nyinyi watu? Yaani kwani kuna nini kinaendelea hapa? 1, 2, what happened? Daudi aliuliza kwa sauti ya juu kwa akiwa anaonekana kwenye mshangao kweli kweli. Polisi wakaanza kuonekana na koki bunduki zao tayari kwa lolote. Na hilo ni baada ya Daudi kuonekana ni mbishi. Alionekana akishangazwa na ile hali kwa sababu hakujua ni nini kinachoendelea mpaka polisi wamfanyie kitu kama kile. Nyosha mikono yako juu Daudi, watakuua. Alisikika Zainabu akifoka kwa sauti huku akiwa anapiga meza kwa hasira na kulia. Kwa kosa gani? Ndio tunataka kujua mimi. Daudi naye akafoka maana hakutaka kukamatwa bila kosa. Kwa jinsi alivyokuwa anawaona wale askari walivyokuwa na zile silaha zao, akajua tu kuna kibaya kimefanyika mara pale. Sasa shida ilikuja kichwani mwake, kwa nini aje azungukwe yeye na wakati ndio kwanza anafika ofisini? Daudi, nyosha mikono yako juu kwa usalama wako. Nimesema siwezi. Akiwa anataka kupiga hatua mbele ili kusudi atoke nje, lakini pale pale risasi kadhaa zikasikika zikifyatuliwa na kila mtu alipiga kelele na wengine wakalala chini. Wafanyakazi wenzake na Daudi walibaki wakishangaa wakijua tayari mwenzao kashatandikwa risasi. Walipokuja kutazama vizuri, walimkuta Daudi amelala chini akiwa ni mzima na zile risasi zimekwenda kuchimba chini kwenye marumaru. Acheni, msifanye hivyo, alisikika Ana akizungumza huku akiwa anaingia ndani kwa kasi. Wale askari wote wakatulia na kusimama baada ya kumwona Inspector Anna ameingia. Taratibu Daudi akataka kusimama ili atoke nje, lakini alikuta kikamatwa shingoni na kuzungushwa kama feni hewani, tena kwa mkono mmoja tu na kurudishwa chini. Ili kabla hajasimama sawa sawa na kujiuliza inawezekana vipi kufanyiwa vile na mwanamke, akajikuta kila ngumi tatu za haraka haraka. Ya kwanza ilitua kwenye mbavu na ya pili ikatoa kwenye shingo na ya tatu ikatua kichwani. Zile ngumi zilimfanya Daudi alegee na kuwa kama amepoteza fahamu. Pale pale Ana akachukua pingu na kumfunga Daudi na kumsukumia kwenye askari wengine. Daudi akachukuliwa mkuku mkuku na kutolewa nje. Sasa kilichomrudisha hapa ni nini?
Alisikia mwanadamu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye ile ofisi. Hata najua shoga yangu, mtu kashafanya mauaji na akachukua kiasi chote kile cha pesa alafu eti anarudi na kujifanya kwamba hajui kilichotokea. Labda najua tumeshasahau eh. Yaani tusahau ndani ya masaa matatu tu. Kuna kitu hapa, sio bure. Alisikika Sam akiongea na Zainabu baada ya Daudi kutolewa nje. Kitu gani? Kwani Daudi ninavyomfahamu mimi auwe? Na kama ameua kwa nini aliamua kurudi tena hapa? Samu alimuuliza Zainabu na kujikuta wamebaki wakitazamana. Bado nina mashaka na hili tukio. Na inavyoonekana hapa kuna watu nyuma ya ujamaa. Inspekta Anna alizungumza akiwa anafanya upelelezi wake mule ndani na kutaka kwenda kwenye ile ofisi ambayo tukio lilikuwa limetokea. Unadhani utakuwa ni mtandao mkubwa? Nafikiri hivyo. Unajua mtu muuaji anayetumia akili kwenye tukio kama hili hawezi kukubali kurudi tena kwenye eneo kama hili. Tena akubali kukamatwa kama kuku? Hapana. Anna aliongea akiwa anapanda ngazi kwenda ofisini. Lakini kama kuna kitu kinataka kuja kichwani mwangu hivi, niamini mimi, kama sio mpango wao wa kufanya wahusika kutoroka, basi kuna mtu anatafutwa ndani ya jeshi la polisi, na huyu kujileta kwake kwa ajili ya kuonana naye. Sasa naanza kupata picha hapa. Ipake na rangi kabisa, usije ukaisawe. Anna aliongea kwa utani huku akisukuma ule mlango na kuingilia kule ofisini. Dakika chache baadaye wakawa wako ndani ya ile ofisi iliyokuwa imetokea ile tukio la kupigwa risasi yule mzee ambaye ndiye mkurugenzi na bosi wa ile kampuni. Inspekta Anna kama ilivyokuwa kawaida yake alionekana kutazama kwa umakini sana kwa jicho la tatu. Alitazama kila kona ile ofisi na kujikuta akigundua kitu na kusimama huku akimtazama mwenzake aliyekuwa anatazama mezani. Hebu tazama pale ukutani. Alizungumza akiwa anapanda juu ya meza. Alionekana yule askari mwingine akisogea kwenye kona moja ya ukuta na kusimama huku macho yakiwa yako juu usawa wa ukuta aliyokuwa anatakiwa kutazama baada ya kuambiwa na Anna. Wakati huo yule askari akiwa anatazama kwenye huo ukuta huku kwa Anna, yeye alikuwa anaonekana kuchukua frashi moja iliyowekwa iko pale mezani karibu kabisa na kile karatasi cha pesa chafu. Anna alichukua ile furashi kwa siri sana, maana hakutaka mwenzake kujua kama amechukua hiyo furashi. Baada ya kuificha ile furashi, Anna alichomoa simu yake kisha akaanza kupiga picha ile eneo sambamba na kile karatasi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mbona hakuna kitu? Jamaa alimuuliza Anna baada ya kutizama kwa muda. Basi nitakuwa nimetizama vibaya, ila niliona kama kuna alama za kitu kuungua kwenye hiyo kona ya ukuta. Anna alizungumza akiwa anaiweka ile flash vizuri na kumtizama mwenzake usoni. Tukirudi ndani ya hospitali alipokuwa amelazwa yule mzee aliyepigwa na risasi, alionekana daktari aliyekuwa amevalia barakoa usoni huku akiwa na vifaa vyake sambamba na dawa. Moja kwa moja alionekana akielekea kwenye kile chumba alichokuwa amelazwa yule mzee aliyepigwa risasi na Daudi, kama tulivyoweza kuona mwanzo kabisa wa hadithi yetu. Alifika mlangoni, alikutana na polisi wawili wamesimama na silaha zao wakiwa wanalinda ule mlango ili kusudi yule mzee asije akafanyiwa umafia na watu wasiojulikana. Maana mpaka yule mzee amefikia kupigwa na risasi, ilionekana kabisa kwamba kuna watu wanamuinda, na wakipata taarifa kwamba bado hajafa basi wanaweza wakaja pale pale hospitali na kumalizia kabisa. Na ndio maana wale askari waliamua kumwekea ulinzi. Kitambulisho chako? Polisi mmoja alimuuliza daktari. Hiki hapa afande. Huku akiwa anatoa kitambulisho na kumkabidhi polisi. Jamaa alikipokea na kukitizama kwa muda na kuonekana kama anakitilia mashaka, kisha akaamua kumpatia na mwenzake apate kukagua. Mwenzake alichukua na kukitizama kwa muda kisha akampatia daktari kitambulisho na kumruhusu aingie ndani. Daktari alipokea kitambulisho chake na kuingia kwenye kile chumba huku akiwaacha wale askari wakitazamana na kila mmoja akitabasamu. Haikufahamika kwa nini walikuwa wakifanya hivyo, ila walikuwa wanajua wao, hakuna aliyekuwa anajua sababu ya wao kufanya hivyo zaidi ya wao peke yao. Ndani ya kile chumba alionekana daktari akiwa na vifaa vyake mezani na kuanza kumkagua yule mzee aliyekuwa mahututi hata hajitambui. Daktari alionekana akizunguka upande wa pili na kutazama ile drip iliyokuwa amewekea yule mzee, kisha akachukua bomba la sindano aliyokuwa amekuja nalo, kisha akachukua dawa iliyo kwenye kifaa alichokuwa ameingia nacho. Taratibu akavuta ile dawa iliyokuwa kwenye kichupa na alipomaliza Aliweka kile kichupa pembeni kisha akatesti kama kusukuma dawa hivi, ikaonekana ikiruka kutoka kwenye bomba la sindano. Kisha taratibu akaanza kumsogelea mgonjwa aliyekuwa hajitambui. Taratibu daktari alionekana kuinama usawa yule mzee na kuwa kama kuna maneno anamsemesha hivi. Baada ya hapo akachoma ile sindano kwenye drip huku akionekana kuisukuma ile dawa ipate kuingia na kwenda kuchanganyikana na maji ya drip, kisha akachomoa bomba. Daktari akaliweka ile bomba lake kwenye kifaa cha kutupia takataka kilichokuwa kimekaa kwenye kona ya pembe kidogo na kile kitanda. Akakamata tena drip na kufanya kama anaitikisa tikisa hivi. Akaendelea kuseti mtiririko wa drip na pale pale kasi ya drip ikaongezeka na kuanza kudondoka kama mkojo wa mtoto mdogo. Yalikuwa ni tofauti na mwanzoni, maana yalikuwa akidondoka matone taratibu, yani kila baada ya tone moja ilikuwa inapita kama sekunde takriban 30 hivi, lakini kwa sasa hivi mambo yalikuwa ni tofauti, maana yalikuwa yanatoka kama maji yaliyokuwa yanatoka katika bomba. Yale maji ya drip yalionekana kwenda kuingia kwenye mishipa yule mzee katika mkono wake na kuanza kusambaa ndani ya mwili wake. Daktari alisimama kwa muda akimtizama yule mzee na kisha kutazama ile drip kwa kasi iliyokuwa inaenda, kisha akakusanya vifaa vyake na kutoka nje. Kazi njema na poleni sana. Yule daktari alizungumza akiwa anatoka na kuondoka zake kwenda alikokuwa ametoka mwanzo wakati anakuja awali. Asante sana mkuu, ila ndo wajibu wetu. Askari mmoja alijibu kwa akiwa anamtizama daktari alipokuwa anakwenda. Hata kabla ya kufika mbali, dokta akavua ile barakoa yake na kuitupia kwenye dustbin, kisha akaendelea na safari yake kwenda kutazama hali ya wagonjwa wengine. Zilipita dakika 15 ndipo wale askari walipomwona dokta akija tena na vifaa vyake. Kwanza ikawabidi watizamane na kisha kumtupia jicho yule dokta. Ah, nimechelewa sana ise, mtanisamee sana. Dokta alizungumza akiwa anatoa kitambulisho chake. Kabla hata hawajapokea kile kitambulisho, wale askari walitazamana tena na kujikuta wakiwa kwenye hali ya mshangao na kumtazama yule dokta usoni kwa mara nyingine tena. Kichwani wakawa wanajiuliza, imekuwaje mtu ametoka muda si mrefu halafu aje kusema eti amechelewa sana? Vua hiyo barakoa yako. Askari mmoja alimwamrisha yule dokta kuvua ile barakoa. Bila ubishi, dokta alivua ile barakoa na kubaki kuishikilia mkononi na kuwatizama wale askari kwa mshangao, kwa maana hakujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Walibaki kushangaana tu kati ya wale askari na yule dokta mpaka mwishowe askari mmoja alipoamua kusukuma mlango na kuingia ndani ya kile chumba. Walikuwa wameshachelewa siku nyingi, yule mzee alikuwa ameshauawa na mwili wake wote waliokuta umebadilika rangi na kuwa rangi ya kijani, kuashiria kwamba kuna sumu alikuwa amelishwa ama amechanganywa kwenye drip. Tumechelewa, yule askari alizungumza akiwa anatoka kwenye kile chumba huku akiwa ni mnyonge sana. Una maana gani? Mwenzake alimuuliza huku akimshangaa. Dokta akaona kama hawaelewi wale watu, ikambidi awasukume na kuingia ndani ili kusudi akajionee mwenyewe kilichokuwa kinaendelea kwenye kile chumba. Ili anaingia tu ndani akakutana na ile hali, na ndipo alipoanza kuchunguza ili apate kujua bado yuko hai ama ameshakufa. Dokta alikuja kuthibitisha kwamba zamani yule mzee alikuwa ameshakufa na kilichomfanya afe ni ile sumu iliyo kwenye drip. Oh my God, ina maana huyu aliyefanya hivi ni mzoefu na ana ujuzi wa kidaktari? Dokta aliongea huku akiwa anaogeukia wale askari waliokuwa wameingia na kusimama nyuma yake. Amewezaje sasa kufanya upuzi? Askari mmoja kauliza. Ah, mimi ndo niwaulize nyie. Ah, lakini alikuja hapa kama ulivyokuwa umekuja wewe, na ilikuwa ni ngumu sana kumgundua, maana hadi ana kitambulisho, hadi kitambulisho pia nacho. Alikuja kama muda gani? Dokta aliuliza huku akiwa anatizama bomba la sindano lililokuwa limetupwa kwenye dustbin. Kama dakika 15 hivi zilizopita. Askari mmoja alijibu huku yule dokta akichukua lile bomba la sindano lililokuwa kwenye ile dustbin. Ni sumu hatari sana hii aliyoitumia, imechanganywa na nyongo ya mamba. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana huyu mtu kupona hata kama tungelimuwahi. Dokta alizungumza akiwa anaangalia lile bomba na kulinusa. Oops. Askari alibaki kujilaumu tu akitizama yule mzee alikwisha kata roho. Kama ni dakika 15 zimepita tangu atoke hapa, basi ni hakika bado hajatoka kwenye hili jengo, maana huku ni juu sana na hata kama atatumia rifti bado hataweza kuwa ameshatoka. Dokta alizungumza akiwa anatoka nje na kuwataka polisi wamfuate. Hakikisha kwamba hakuna mtu anayetoka hapo nje bila kukaguliwa. Kuna muuaji ambaye amefanya tukio huku aliyokuwa anahudumia yule mzee ambaye amepigwa na risasi.
Alisikika askari mmoja kati ya wale waliokuwa wakimlinda yule mzee akizungumza na mwenzake kutumia radio call, huku akikimbia kumfuata dokta alipokuwa anakwenda. Embu tuingie kwenye hii hapa, maana hii iko kasi kuliko hizo nyingine. Hutumiwa na wahudumu tu hospitali kwa ajili ya kuwahi kutoa huduma kwa wagonjwa waliokuwa wako mahututi. Dokta aliongea akiwa anaingia kwenye lift iliyokuwa upande wa pili ambayo ni maalum kwa ajili ya wahudumu wa hospitali tu. Wakati dokta na wale maaskari wakiwa wanaingia kwenye lift, mara anaonekana mvulana ambaye tulikuwa tunamuona mwanzoni akiwa na mbwa wake nyumbani kwake akitazama TV, na yeye akiwa anatoka kwenye lift hizi za kawaida na baadhi ya watu wengine waliokuwa wamekuja kutazama wagonjwa wao. Yule mvulana alionekana kuelekea kule kule kwenye kile chumba alichokuwa amelazwa mzee yule, kisha alisukuma mlango na kuingia ndani. Bila papara alionekana kuchukua lile bomba la sindano kisha akachomoa na ile drip na kuweka kwenye begi lake la mgongoni. Alimtizama yule mzee kisha akatabasamu na kutoka nje. Lakini kwa bahati mbaya kabla hajatoka sawasawa akamwona Inspector Anna akija wangu wangu huku akiwa ana silaha yake mkononi. Ikambidi avunge na kumtizama Anna kwa jicho la umakini kisha akajifanya kama kugeukia upande wa pili kusudi kuficha sura yake, lakini pale pale akasikia sauti ya Anna ikimtaka asimame. Simama na nyosha mikono yako juu. Huku silaha ikiwa iko hewani mikononi mwake. Jamaa akasimama na kunyosha mikono yake hewani huku akiwa anasoma kwa umakini Anna aliyekuwa anakuja kwa uangalifu sana. Jamaa akaonekana kama anahesabu vidole vyake na alikuwa akihesabu taratibu kwa sauti ya chini kabisa na kumtazama Anna aliyekuwa anakaribia kumfikia. Ile Anna anamsogelea jamaa akaruka hewani huku akizunguka na teke la nyuma nyuma, lakini Anna akawa ameliona na kuinama chini kwa nyuma nyuma na teke likapita hewani usawa kifua chake. Anna akashika sakafu kwa nyuma kisha akajibinua na kurudi huku silaha yake ikiwa iko mikononi. Lakini pale pale yule jamaa alituma teke jingine lilokwenda kuipiga ile silaha ya Anna na kwenda chini. Anna akiwa anashangaa ile bastola yake ilivyokuwa inakwenda kukwama kwenye viti vilivyokuwa mlangoni karibu kabisa na chumba alichokuwa amelazwa yule mzee. Mara alihisi upepo ukimpitia karibu na uso wake, na alivyokuja kutazama kwa umakini aligundua kuna teke lilikuwa linakuja kwa kasi ya ndege ya kivita. Mwanamke akajigeuza na kukwepa kwa ufundi wa hali ya juu, lakini kumbe lingine lilikuwa likija usawa wa shingoni mwake, pale pale likampata shingoni na kumpeleka usawa wa kile kiti. Inspekta Anna akaona usintanie wewe. Akawa ile silaha yake, lakini alikuwa ameshachelewa, maana jamaa akawa amejichanganya kwa raia na kukimbia zake kwenda kwenye ngazi. Pisha njia, pisha njia! Alisikika Anna akifoka huku akipita mbio mbio kumwahi yule jamaa. Jamaa alionekana akianza kushusha ngazi kama mwenda wazimu huku akiwasukuma watu waliokuwa anakutana nao mbele yake. Hakika kilikuwa ni kivumbi huko njiani kwenye zile ngazi bana. Maana jamaa hakutaka kucheleweshwa kwenye zile ngazi katika mbio zake, kwa sababu Anna alikuwa akija nyuma kwa kasi kweli kweli. As jamaa alipoona watu ni wengi kwenye zile ngazi, akaamua kutumia akili ya ziada na kuanza kuhama ngazi moja kwenda ngazi nyingine, yani ya chini, kwa kuruka tu kama mtu aliyekuwa anacheza ile michezo ya kuruka vihunzi ama sarakasi za kubembea juu ya vyuma virefu. Watu wakawa wanapigwa na butwaa kila walipokuwa wanamuona yule jamaa akihama kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, maana alikuwa kama sio mtu wa kawaida kabisa. Yalikuwa ni kama mazingaombwe, lakini kumbe ilikuwa ni kweli, na ndivyo huyo mtu alivyokuwa anaondoka kutokomea chini ya gorofa na kumwacha Inspekta Anna akibaki anashangaa. Anna alimtizama yule jamaa kwa jinsi alivyokuwa anazidi kuyoyoma, kisha akajikuta akifikiria kitu cha haraka na akaenda kupanda lifti zile za wahudumu kama vipi akutane naye chini kabisa. Hakikisheni kwamba hakuna anayetoka hapo mlangoni, nimemwona huyu mpuzi aliyefanya mauaji. Anna alizungumza akiwa yupo kwenye lifti akishuka chini. Ile jamaa anataka kujitokeza kwenye mlango, alikutana na askari wakiwa wako makini sana kuzuia watu wanaotaka kutoka, na ndipo aliporudi nyuma na kujificha huku akiwa anachungulia kwa makini sana. Wakati amejificha na kuchukulia lango kuu, huku nyuma yake Anna na yeye alikuwa anatoka kwenye lifti na kumuona jamaa jinsi alivyokuwa akihangaika kutaka kutoka bila mafanikio. Tulia hivyo hivyo ulivyo kabla sijakutandika risasi za kichwa, alisikika Anna akimueleza yule jamaa. Taratibu alionekana yule jamaa akinyosha mikono yake hewani, lakini huku akiwa anatetemeka kwa uoga, na ndipo Anna alipoanza kumsogelea taratibu huku silaha yake ikiwa iko hewani kwa umakini mkubwa sana. Alimfikia kisha akamkamata begani na kumgeuza, lakini alipokuja kumtazama usoni akagundua sio yule aliyekuwa anamtaka yeye.
Alikuwa ni raia tu wa kawaida, ila nguo alizovaa ni kama za yule jamaa aliyekuwa anamkimbiza yeye. Alionekana yule jamaa ni mbovu wa miguu, yani ametoka kufanyiwa matibabu ya miguu japokuwa alikuwa ana uwezo wa kutembea japo kwa tabu sana. Anna aliachana naye kisha akawa na wai mlangoni kwenda kuongea na wale askari waliokuwa wamekaa pale mlangoni, huku lundo la watu waliozuiliwa wakiwa wanalalamika huku wakikaguliwa mmoja mmoja kusudi wapite. Huyu jamaa atakuwa tayari, na kama sivyo basi atakuwa kwenye hili kundi la watu. Anna alizungumza akiwa anakwenda kusimama mlangoni huku akiwaruhusu wale askari waanze kumruhusu mtu mmoja mmoja baada ya mwingine ili kusudi watoke nje. Walianza kuachiwa raia mmoja baada ya mwingine, na wengine walikuwa ni wagonjwa waliokuwa bado hawako sawa, na wengine walikuwa wanatolewa nje kwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja katika kiwanja cha hospitali hicho kilichokuwa kipo nje kidogo na lile jengo la hospitali. Waliruhusiwa watu wengine mpaka walipoanza kuwamaliza, lakini hawakuweza kumwona mtu wao aliyekuwa anamtafuta. Pale pale Anna alionekana kuchukia na kutazama nje kwenye eneo ambalo magari yanaegeshwa, lakini hakufanikiwa kuona chochote zaidi ya watu waliokuwa wakipita tu huko na huko. Huko kwenye parking ya magari alionekana muuguzi mmoja akimsukuma mgonjwa mmoja aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha wagonjwa, huku akionekana kama mguu wake mmoja ni mbovu, amefunikwa na shuka la hospitali huku akiwa amefungwa bandage kichwani. Taratibu yule muuguzi alikwenda hadi kwenye gari moja aina ya Toyota Crown lenye rangi nyeusi na kusimamisha kile kiti huku akionekana mwenye wasiwasi mkubwa sana. Akiwa amesimama huku bastora ikiwa iko mbavuni mwake, ndipo yule mgonjwa alionekana kusimama huku akivua ile bandage ya uongo kichwani mwake na kutupa lile shuka la wagonjwa na kubaki na bukta, kisha akamtizama muuguzi na kumtandika kitako cha bastora usoni kilichopelekea muuguzi yule kupoteza fahamu na akaanguka chini. Haraka haraka yule jamaa akamchukua yule muuguzi na kumweka kwenye buti la gari, kisha akaingia ndani ya gari bila kupoteza muda, huku akiwa anahema kweli kweli, kwa maana hata yeye hakutegemea kama angeweza kutoka kwenye lile sekeseke la Inspector Anna. Huku Anna akiwa anatazama yule mgonjwa aliyekutana naye wakati anashuka kwenye lifti, anajikuta anagundua kitu. Hapo ndipo alitazama tena kwenye kile kiwanja cha kufanyia mazoezi wagonjwa, lakini pia akaja kugundua kitu pia. Haraka haraka alimwona yule mgonjwa na kwenda kuzungumza naye. Umepata na nini? Mbona umesimama hapo kwa muda mrefu? Hata sio dada yangu, maana nilikuwa napelekwa nje tu kufanya mazoezi, lakini kuna mtu akaja kututeka mimi na muuguzi ambaye alikuwa ananipeleka nje, kisha akachukua mavazi yangu na yeye akanipa haya hapa ya kwake. Akaondoka na yule nesi kwenda naye huko nje. Ile yule mgonjwa anazungumza hivyo, Inspector Anna akaonekana kunyenyuka haraka sana na kurudi mlangoni huku akiwapigia kelele wale askari wengine. Chekini kule kwenye kiwanja cha mazoezi na wengine twendeni kule kwenye maegesho ya magari. Huku akitoka wangu wangu na silaha yake mkononi akielekea kwenye maegesho ya magari. Askari wengine wakiwa wanamfuata Anna nyuma huku wakiwa wanatawanyika kwenye yale maegesho, lakini kumbe mwenzao alikuwa ameshaondoka kitambo na pale kwenye maegesho kukawa kumebaki uwazi mtupu. Anna alionekana kusogea hadi kwenye eneo moja ambapo kulionekana kama kuna gari imetoka, kisha akasimama na kupatazama kwa umakini sana, huku akionekana kama kuna kitu alikuwa anakifikiria kichwani. Alitazama kwa muda kisha akatazama mbele, akakutana na gari yake ikiwa imepaki. Akavuta kumbukumbu wakati anapaki gari yake pale mbele kulikuwa kuna gari ya aina gani, lakini hakupata majibu, na ndipo akabaki akisonyasonya peke yake huku akiweka bastora yake kiunoni na kutazama mahali pale kwa umakini na kuona lile shuka, bandeji na kile kiti cha wagonjwa. Alipiga hatua mbili na kwenda kusimama karibu na kile kiti, kisha akachuchumana kukitazama kile kiti, akajikuta akigundua kitu na kusimama. Huyu mwanamama bwana huwaga anatumia sana akili kwenye suala la upelelezi, maana hanaga papara hata siku moja. Nadhani wote tumeshamuona kwenye kesi ya mauaji alivyofanya. Yani mule aliweza kugundua kifo cha mwandishi Amani Kigoe na kujua ni nani aliyefanya lile tukio. Sasa hata humo kama ilivyo kawaida yake alikuwa ametulia sana kwenye hili swala na akili kubwa ilikuwa ikitumika kwenye hili swala. Alitulia na kuwatizama wale askari na kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwake. Mkuu, hakuna dalili ya huyu mtu kuwepo katika eneo hili. Askari mmoja alizungumza akiwa amesimama mbele ya Anna. Huyu mtu hajaondoka katika eneo hili. Alichokifanya ni kumuondoa yule muuguzi. Tafuteni kila eneo la jirani na hii hospitali. Inspekta Anna alizungumza huku akiwa anapiga hatua kwenda eneo ambalo alihisi lile gari lilikuwa limeelekea.
Inspekta Anna alipiga hatua kama 15 hivi na kukuta kama senyenge zikiwa zimelala chini kuashiria kwamba kuna gari ilikuwa imepita mara pale. Alisogea kwa umakini huku akiwa anatoa ishara kwa wale askari wengine wazunguke lile eneo, kama kuna mtu basi asiweze kutoka tena na kutoroka. Kweli alisogea mbele kidogo akakuta kuna gari ikiwa imegonga ukuta wa hospitali na kupasuka vibaya sana kwa mbele. Alisogea taratibu huku akichomoa bastola yake na kutazama kwa umakini ile gari. Ile anasogea tu kwa ukaribu akawa anasikia kama mtu akigumia maumivu huku buti likiwa linagongwa gongwa nyuma ya ile gari. Harakana aliwahi na kwenda kufungua lile buti la gari na kumkuta yule muuguzi akiwa anavuja damu usoni kwenye lile eneo ambalo alipigwa na kile kitako cha bunduki. Ana alimtoa yule mtu kisha akaenda kumweka pembeni ya gari huku wale askari wengine wakiwa wanaendelea kuchunguza ndani ya lile gari bila kuona dalili zote zile za kuwepo mtu. Ameelekea wapi huyu mtu? Ana alimuuliza yule muuguzi. Sifahamu, maana alinipiga na kitako cha bastola usoni nikapoteza fahamu, kwa hiyo kilichoendelea hapo hata sikuwa najua. Embu mchukueni yule nesi mumrudishe ndani akapatiwa matibabu. Huku Ana akinyanyuka na kurudi eneo la maegesho ya magari. Hakikisheni kila gari inayotoka hapa inakaguliwa kila eneo. Ana alizungumza akiwa anaingia ndani ya gari yake. Sawa mkuu. Wale askari wakampeleka yule nesi kwenda kupatiwa huduma ya kwanza. Hakutaka kuchelewesha mambo, mwanamke akanyuka gia gari yake na kuondoka lile eneo la hospitali huku akiwa mwenye hasira baada ya kujua kwamba amemkosa yule muuaji na pia hata yule mzee pia ameshauawa. Tukirudi upande wa pili, kwa nini uliamua kufanya vile? Alionekana Inspector Ramadhani, ama unaweza kumuita Mr. Kigoe, akiwa na muuaji Daudi. Mimi sielewi chochote kile kinachoendelea na mnavyoniambia kwamba eti nimempiga risasi bosi wangu mnazidi kunichanganya yani. Sikiliza Daudi, kila kitu kiko wazi na hauna sababu ya kuficha chochote kile. Sasa kama kila kitu kiko wazi, kwa nini mnajisumbua kunihoji na kunishikilia mpaka muda huu? Si mngetumia tu ukweli uliokuwa wazi? Ukweli wa wewe kumuua huyo bosi wako mzee Kasa. Unaongea nini wewe? Ukweli wako ndio utakaoweza kusaidia wewe kwenye hii kesi nzito sana. Maana najua kwamba sio wewe uliyefanya hivi na kuna watu wako ambao wako nyuma yako na ndio tunataka kuwajua ili ubaki kwa huru. Inspector Kigoe aliendelea kumchimba Daudi. Mimi sijui chochote kile afande. Naomba mniache niende zangu. Inspector Kigoe hakutaka kabisa kuzungumza tena, cha zaidi alimtandika ngumi nzito Daudi hadi akaenda chini na kiti chake. Wakati hayo yote yakiendelea huko ndani, huko nje ilionekana gari ya Inspector Anna ikiwa inapaki nje ya kituo cha polisi. Taratibu alionekana Anna akishuka huku akiwa mtu mwenye haraka kuingia ndani ya kituo. Iliwabidi wale askari wengine waingie kwenye kile chumba kumzuia Inspector Kigoe kusudi asiweze kumdhuru yule mtuhumiwa. Wakati wale askari wakiwa wanahangaika kumzuia Inspector Kigoe, huko nako Inspector Anna akiwa anaingia kituoni na kukutana na ile sekeseke. Ilimbidi Anna aingilie kati na kuwatuliza wote, kisha akamchukua Inspector Kigoe na kwenda kuzungumza naye pembeni. Najua una uzoefu mkubwa sana na hizi kesi, lakini kwa hii ndugu yangu hahitaji kutumia nguvu wala hasira. Hapa kinachotumika ni akili kubwa tu. Anna alizungumza akiwa anamtizama Kigoe. Akili kuna muda inatakiwa kupumzishwa na nguvu kutumika. Kwa nini tuumize kichwa na akili mapema kiasi hiki wakati kesi yenyewe bado mbichi kabisa hii? Ile mzee ameshawahi kule hospitali. Sasa ni bora kutumia akili mwanzoni ili tujue huko mwishoni tunamaliza vipi, kuliko kufanya tu kama unavyotaka kufanya wewe. Unakumbuka ile issue ya Black Hand na jeneza jeusi? Inspector Kigoe hakujibu kitu, akaishia kumtizama Anna huku akishusha pumzi nzito kweli kweli. Sasa watu ndio wanaotumia zile mbinu. Tukijichanganya tu mwanzoni basi ujue kwamba kesi itatugeukia sisi kama kipindi kile. Huku akimwacha Inspector Kigoe akimtizama na yeye akaingia kwenye kile chumba alichokuwa ameweka Daudi. Tukirudi nje kwenye ile gari ya Anna ilionekana kufunuka buti na yule jamaa aliyekuwa anapambana na Anna kule hospitali alionekana akitoka huku akiwa yuko makini na begi lake mgongoni. Alichomoka kwa umakini sana kisha akabilingita chini haraka na kwenda kuingia kwenye gari ndogo nyingine iliyokuwa pembeni mwa gari ya Anna, kisha ikaondoka nayo mazingira ya kile kituo. Inspector Anna alipoingia tu ndani akajikuta Zima kamera zote na kinasa sauti, kisha akasimama mbele ya meza kubwa ambayo alikuwa ameegamia Daudi aliyekuwa amekaa kwenye kiti. Taratibu Ana alitoa ile furashi aliyokuwa ameichukua kwenye ofisi ya Mr. Kasa, ambamo ndipo alipokuwa inadaiwa kwamba kijana Daudi ndimo alipofanya tukio la kumshambulia bosi wake. Ana aliweka mezani kisha akawa anamtizama Daudi usoni kama anaweza kugundua kitu chochote usoni mwake, lakini Daudi akaonekana kama haelewi chochote. Kwa nini kijana Daudi awe hivi wakati tuliweza kumuona mwanzoni kwa macho yetu akimshambulia mzee Kasa ambaye ndiyo bosi wake? Ni kweli alikuwa sio yeye? Na je, kama kweli sio yeye, ni nani aliyefanya hilo tukio? Na yule kijana alionekana kwenda hospitali kumalizia mzee Kasa ni nani na kwa nini alienda kufanya vile? Na ni nani aliyemtuma kwenda kufanya vile? Je, jamaa ana ukaribu na kijana Daudi? Haya yote ni maswali ambayo unajiuliza kichwani kutokana na utata huu ulioanza kuibuka mwanzo tu mwa hii simulizi yetu nzuri itwayo Pesa Chafu. Nadhani kila mmoja wetu anaujua moto wa Inspector Anna na hahitaji sana kufanyiwa introduction, maana moto wake tuliweza kuona kwenye kesi ya mauaji. Alifanya kazi moja kubwa sana mpaka kuwapata waliofanya mauaji ya Amani Kigoe. Nani ana mashaka na Inspector Kigoe? Kama una mashaka, hebu nenda kasikilize simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoe. Nadhani hapo hutokuwa na mashaka na huyu mtu hatari ambaye alifanya kazi vyema kabisa, japo alikuwa akipewa upinzani mkubwa na mke wake bila yeye mwenyewe kumjua kama ni mkewe. Alikuwa anahusika kwenye mauaji mengi kabisa bila kujua kwamba alikuwa anasaidiwa na huyo mkewe. Sasa ndani ya hii Pesa Chafu wa watu wawili wamekutana na wote walifanya kazi kubwa, kila mmoja kwa nafasi yake. Je, unafikiri watafanikiwa kumnasa mhusika anayefanya matukio? Au na wao watafeli kama alivyofeli Inspector Anna kwenye jeneza jeusi mpaka alipopewa usaidizi wa Inspector Kigoe? Mimi nawe hatujui ndugu yangu. Cha msingi ni kuendelea kufuatilia simulizi hii kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza tu. Mzee Kasa ameshauawa. Tena ameuawa asubuhi kwa sumu. Unaweza ukaniambia chochote kuhusiana na hii fresh? Ana alimuuliza Daudi huku akiwa anakaa na kumtizama. Sasa huyu ndo anafanya nini sasa? Alisikika Afande Ngoo akiuliza. Afande Ngoo amerudi tena bwana. Mzee wa comedy. Kama unataka kujua Afande Ngoo ni nani na anaweza kufanya mambo gani ya kuchekesha kweli kweli, kasikilize simulizi ile inayoitwa Mr. and Mrs. Kigoe, utampata vizuri kabisa huyo bwana anaitwa Ngoo. Na humo ndimo tutakamoendelea sehemu ya pili. Unawezaje kukosa sasa? Unaanzaje kwa mfano? Hakikisha unakutana nami katika sehemu ya pili ndani ya YouTube channel, WhatsApp na kwenye SMX app, application Android inayopatikana Google Play Store. Huko utapata mwendelezo wa simulizi hii. Ni Pesa Chafu bwana, iliyoandikwa na mtaalamu wa hizi kazi za kipelelezi Bwana Amani Kigoe. Nadhani amerudi sasa kwenye mapigano na kipelelezi. Kama kuna maswali ama pingamizi, weka chini hapo, alafu jamaa atakutana nayo. Kwa nini imeitwa Pesa Chafu? Unafikiri ni pesa zilizokutwa zimechafuka ama zimetupwa kwenye jalala na takataka? Pesa chafu hakika ni pesa chafu kweli kweli, ambazo zitawaonyesha watu humu ndani, sio hao polisi, matajiri na hata baadhi ya viongozi na wenyewe wako kwenye hiyo listi ya pesa chafu. Nani huyo mwenye hiyo listi? Daudi, Ana, Kigoe ama yule mafia ambaye bado hatujamjua jina lake? Hebu tuendelee kujivinjari ndani ya hivi viunga vya pesa chafu vinavyopatikana kwenye empire ya King Kigoe, ama unaweza kumuita Kigo Time. Tukutane katika sehemu ya pili. Mimi ni Director Oenis na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini hakikisha una Android application SMix app kwenye simu yako, sababu moto ndo kwanza tunauwasha. Simulizi inaitwa Pesa Chafu. Unaona bana, ni pesa zipi hizo? Kwa nini ziitwe pesa chafu? Tutazidi kujua ndani ya sehemu ya pili ya simulizi ya kipelelezi. Tukutane humo katika sehemu ya pili. Ciao.